Nyinyi Waluhya msituangushe this time round. Juu hapa hii hopes yenye iko hapa hii mountain hapa. Sasa hii nasikia tu DCP, chama yetu ni DCP. Yaani kitu iko hapo tu chama yetu ni DCP. Hiyo ndio idea. Idea ya kutoa Ruto sisikii sahi hapa. Idea ya kutoa Ruto imetoka Central ikaenda Western. Waluhya msituangushe na wajua na kugawa kura. This time round maintain. Hopes yangu yote iko kwa Waluhya sahi. Waluhya wako tutam, kuna Waluhya one time pia. Mimi nasema tu hopes yangu iko kwa Waluhyani hapa. Msigawe kura. Na waomba mnaona sahi kusema tu ukweli. Atwoli alisema William Samoei Ruto akiwa president atajinyonga, hajajinyonga ako hapa. Tunamuona tu hadi leo akaongeza bibi. Ni kama wazee alikuwa anasema Ruto akipata president anaongeza bibi. Ameongeza bibi amenyamaza, hajajinyonga. Tuliona sasa hii Wetangula hana kura. Mudavadi hana kura, tuseme tu ukweli. Sasa hii mwenye ako na kura Western amebeba kura za Western, na waomba Waluhya na wachanua. Ninatembea. Mkuwe pamoja. Hii maneno ya majani mnakuja hapa, wewe maybe Wetangula amekutumia kitu kidogo, unasifu Wetangula, Mudavadi amekutumia kitu na msifu. Wewe relax. Natembea ndiye ako na kura yenu.
Bwana.
Na kama wewe ni Mluhya mwenye amepotea, tafadhali nawaomba, nitaweka mkutano ya Waluhya pamoja, nitapigia Waluhya simu, tukae pamoja, tudiscuss hii kitu kama Waluhya.
Samba anakasirika. Kama anasema nini? Kura ya nani wako?
Sisi ni mandugu zetu. Niliongea na Wetangula. Wetangula ako sawa, aliniambia bado ako busy kidogo. Mudavadi nilimpigia simu akasema wewe ndio ulisemanga ile maneno ya pikipiki, wewe nakuogopa, wewe achana na mimi. So Waluhya, nawaomba kama ndugu zetu. Mkae chini pamoja, Asamba nakujua.
Bwana.
Kaa chini pamoja, wewe ndio unaharibu Waluhya hapa ndani. Wewe ndio unakuja na propaganda mingi, hata sijui umetoa wapi.
Tuangalieko huyu hata.
Spika, kaa chini pamoja na watu wako.
Order, order, order. Wewe unaona kuna kitu tunapimwa hapa kama jamii.
Hata tuende na Natembeya. Natembeya ni mtu.
Nani ameshika mic kama Kisumu kama jamii kutoka
Shemeji.
Huyu anatoka Mount Kenya.
Murang'a.
Mimi jirani yetu hapa.
Ameeleza vizuri hapa akasifu Raymond Omollo. Amesifu hapa Raymond Omollo sana. Unaona? But sisi kama watu wa jamii ya Waluhya na Wajaluo tunakumbuka kitu yenye Raymond Omollo alitufanyia 2023.
Kabisa.
Very good. Na hatujasahau.
Kabisa.
Ngoja, wewe control goods.
Hatujasahau.
Speaker, speaker.
Huu Raymond Omollo mnasifu hapa. Hatujasahau hiyo. So aliattend hiyo meeting.
Asubuhi.
Na unamsifu hapa. Alafu unakuja kukashifu wale Waluhya wenye wanaunga mkono serikali.
Raymond Omollo ako sawa speaker.
Na the same same Raymond Omollo anaunga mkono serikali.
Ako serikali.
Wewe uko wapi?
So,
Na ameajiriwa na serikali.
Mr.
Na anakulisha.
Speaker,
Na unaambia Samba analishwa na Mudavadi.
Asamba wewe relax, wewe ni Mluhya.
Order, order, order.
Nitapiga swali moja.
So,
Swali moja kwa hizi speaker. Huyu jamaa,
Member, who member?
this member, Honorable Kamau, is very confused.
Very much confused.
This guy,
Songa songa kwa kamera.
this guy is very confused. Wait. Sijui anakaa kwa serikali, sijui hapana kwa one term. Na kuna kitu kingine hapa amesema. Sijui hata kama anasoma gazeti, sijui hii information anatoa wapi. Unasema ati Natembeya ndio the popular leader in Western region.
Yeah, they are true.
Recently we had by elections in Western region.
Yes.
Niambie penye chama ya Natembeya.
Bana ile Ruto aliiba
Alibeba.
Huyu ni nani?
bwana. Ile kitu
DCP ni mshinda hata.
Huyu ni nani?
we, ngoja uone, ngoja.
Nyamaza. Let us inform you.
Order, order.
Ngoja.
Utajibu.
Order, order.
Tell us.
Haya.
Utajibu.
You need to be informed. I want you to be informed.
Or popularity unamaanisha nini?
I want to tell you that Western region, 80% is in UDA and ODM. Hiyo ndio maana huku Malava UDA ilichukua. Huko kwao kwa kina Natembeya, huku ni Natembeya Trans Nzoia, hata MCA alifail, mwenye aliingia na independent as an independent candidate.
Sawa, nakujibu.
So don't mislead this platform here. And another thing, umeongea juu ya Raymond Omollo, umeongea juu ya DCP.
Sawa, it's okay.
Let me differentiate for you.
It's either you are in the government or you are opposing the government. Don't be confused.
Haya, asante.
Kwa sababu ya nini?
Acha nikujibu.
Anakula upande wote.
Wacha, order, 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 order.
Wewe utakuta time yako. Anakula kwa DCP, anakula kwa UDA.
Then
Order.
I want you to, before kuja hapa uongea hapa mbele ya watu, have your statistics right, have your information right. Soma gazeti, listen to TV news.
Haya, asante.
Thank you.
Mr.
Is it information or
Speaker, acha nijibu hiyo.
Yeah?
Wacha nimjibu. Nasema naona.
Order, order, order.
Tusikie. Umeongelea Western, si ndio?
Hey.
Nikakwambia mwenye ako popular, nikakwambia nikasema ni nani? Natembeya, si ni ukweli? Natembeya ako popular Western with a reason. Hata Kenya mzima Raila alikuwa popular kushinda kila mtu na hajawahi kuwa president. Unasikia? Raila alikuwa president. Alikuwa president. So wewe tuambia, huwezi niambia kama Wetangula ni popular huko. Unasikia? Huwezi alikuwa kama yeye ni popular huko, lazima angepata ile kiti. Si lazima.
Chukua information, chukua information.
Kwa hivyo Natembeya ni popular kama Raila.
Ha? Huwezi
Order, order, order.
Natembeya ni popular kama Raila.
wewe tunaongelea Western.
Ah.
Wewe mpiga control watu changa.
Order, order, order.
Control watu changa.
Order, order.
Control watu changa huko.
Order, order. Usitumie hiyo lugha. No, no, no.
Huyu ni mjinga. Ah, ndio mjinga.
No, no, no. Usiite hapa watu wachanga hapa.
Mheshimiwa Spika, nitakubaliana na mtamusha ambayo Mheshimiwa Kamau Kisumu ametumia. Na mimi nataka kusema kitu kimoja ya kwamba hii information inakuja kwako Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, ya kwamba umeuliza Kamau, hatujasahau kenye Omolo alitufanyia 2023. Si wewe ndio unasifu William Ruto two term. Who is commander in chief in this country?
Right now.
Na, who is the commander in chief? Who is commander in chief?
William Samoei Ruto.
Chief commander.
William Samoei Ruto. William Samoei.
Ongea na sauti ya juu.
Nisikia watu wa kama ni Murkomen.
So, unajua
Order, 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 order. Order, order, wacha mchukue malize.
information yangu nakuja hivi Mheshimiwa Spika. Sometimes kabla tuulize swali ama tupige mbunge kwa floor, unafaa ujiulize kwanza. Kwa sababu wewe ndio boss wangu. Na mimi kama boss wangu, kwa sababu wewe ndio spika yangu na mimi ni mbunge hapa. So sidhani kama naweza fanya kitu na wewe ndio mwenye hoda ya kwamba kitu nafaa kufanya wewe ndio unafaa kunipea. So kabla tulaumu Mheshimiwa Raymond Omolo, tulaumu huyu baba yenu ambaye mna support two term William Ruto ndio chief commander. Akisema kwamba sitaki maandamano, Omolo lazima afuate na tii amri ya boss wake. So Ruto ndio problem kabla Omolo.
So mjukuu wewe unasemanga wewe ni mjukuu, wewe ni mtoto wa Uhuru Kenyatta Muigai.
Uhuru Kenyatta Muigai. Yes.
Uhuru Kenyatta Muigai alikuwa president.
Yes.
At his time watu walikufa.
Yes.
So walikufa.
Yes.
Watu walikuwa wanapatikana wapi?
River Yala.
Yala.
Yes.
Story ya Yala mumeekelea nani? Matiang'i.
Tulia.
Hamusemi ni Uhuru.
Kwa sababu nakujibu.
Mumeekelea Matiang'i. Mumeekelea Matiang'i.
Nakujibu. Uko sawa. Uko sawa. Uko sawa. Story ya Yala.
Wewe relax.
Uko sawa. Uko sawa.
Order, order, order.
Uko sawa Mheshimiwa Spika. Uko sawa kwa sababu story ya Yala uko sawa.
Kamau, angalia shetani imetuweka ndani sasa. Masaa yake imeisha.
Uko sawa Spika.
Bado.
Story ya Yala, wale wote ambao wamepatikana River Yala, hakuna mtu wowote alikuwa anapinga serikali ila ni land grabber ya wapi ya River.
Na temperature imeleta hii shida yote.
Wote wewe.
But walikufa.
Ndio nasema hivyo. Walikufa, lakini hakuna mtu alikuwa anapinga serikali ya Uhuru Kenyatta. Na hakuna mtu ya maandamano walikufa.
Walikufa.
Bado time yangu bado.
But ilikuwa ni land grabber wote.
Walipatikana Yala kama wamekufa.
River Yala land grabber yote. Yeah, land grabber.
Lakini mkasema ni Matiang'i.
Yeye ndio minister wa interior.
Na Uhuru alikuwa nani?
Maandamano, si tulete maandamano.
Oh, no, no.
Kwa maandamano Uhuru is responsible kwa sababu yeye ndio commander in chief. Kwa maandamano na Uhuru Kenyatta na anabebeza lawama kwa sababu yeye ndio the head of state.
Yeah.
Kwa maandamano.
Na watu walikuwa wanakufa.
Lakini ile ya River Yala, ile ya land grabber, minister ajibishe.
River Yala ni Matiang'i. Unaona ukora, unaona ukora watu wa
Sasa hapa anatoka kwa head of state
Hakuna kora.
Unaona ukora watu wa
sasa.
So,
No, acha nani atoke kwa floor.
Speaker,
Maliza.
hapo sana naona.
Order, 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 order. Order, order, order.
Asante sana Mr. Speaker, nimeona hapo umechanuliwa huko unajua kitu. Umechanuliwa. So, Kwa Waluya tuko na Natembeya, tuko na George Natembeya, tuko na Wetangula, tuko na kingpin yenu na tuko pia Mnyamongezeka.
Ah. Yes. Mutaje, mutaje.
Mnyamongezeka sasa hii pia Mluya ameongezeka kutoka US. Atakuwa deputy kingpin yenu hapo. Anaitwa George Job Osanya. Na kuchanua wewe kama Mluya. Kuna Job Osanya anakuja, yeye ni Mluya kutoka US, atasaidia kwa side nini hapo.
Hakiki ni nani?
Nikimaliza Mr. Speaker, Job Osanya. So namaliza Mr.
Order, order.
Speaker.
Eti hao ndio watu wanachanua watu. Order, order, order.
So
Lazima bei afuate kwa sheria.
Mr. Speaker, ilikuwa bahati, namaliza, ilikuwa bahati ya Mheshimiwa Rais kudungwa na ile kitu, si unajua?
Order, order. Hiyo mada tu.
Ha? Hiyo ya one leg.
Ya. Wewe number 5.
Huyo angeona kitu.
Ingia haraka kwa time.
Rais aliwacha kiatu, angeona moto. Yunge ni wacha nipige.
Miori
Yangu. Najua tunakosanianga hapa. Kuna siku nilisema msipochunga mtapangwa Kenya hii, and all these other tribe will get their kingpin very soon, na nyinyi bado hamtakuwa nayo. Why? I want to tell you the truth, my lawyer brothers and sisters. Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Na nataka niambie Asamba, huwezi ambia Waluya wenzako ati they preempt their farms ati government ikuje iangalie kama gold iko.
kubwa poa.
If the government wants to take those lands, let compensation be done first. Hakuna kitu ingine. Hata ukisoma kulikuwa na shida kama hii katika Betrayal in the City. Wale ambao walifanya hiyo kitabu, you know very well. Moses refused that the land should not be taken from them.
Bonge simu, simu.
Eri usiende hata shule, lakini uko na shamba yenyu.
Makana bwana.
Gold is better than a form 4 certificate.
Simu bwana.
Mkae mkijua hiyo. Eri ukuwe na hiyo gold, lakini usikuwe na certificate ya form 4. Nikiingia katika mada ya pili,
So unaambia watu wa Ikolomani wasisome.
Endelea, endelea.
Aya, Mr. Speaker, nikiingilia katika hii mada ingine hii kama the CS is not supposed to be helping the government to support its agenda. Mr. Speaker, in the first place, function of a CS is to develop a policy that is governing a particular ministry. Therefore, a CS is the chief ambassador of president while tailoring or while tailing a project. Mtu akikuja hapa ananiambia ati CS hafai kusaidia government, my friend, siku hizi kuna AI. Tafadhali soma tu. Unahitaji tu wifi na ujue kugoogle kidogo usome. Usikuje mbele ya watu hapa na gas. It is the role of a CS kusaidia president ifanye mambo yake. And we all know CS is a political position. Mtu haezi pick, you cannot be picked and picked alafu uwekwe. For example, you see loyalty is always awarded. You and I, we are members of ODM. We know very well that fidelity comes first when it comes to giving out tickets, isn't it? Now,
Speaker, ona huyu mtu ametoka.
mambo ya CS, kama CS is not loyal to the president, he or she will lose the position. Hata kama ni wewe president, hata kama ni wewe speaker, utakubali ulose kazi yako juu hutaki kufanyia government? Sometimes let's be serious and this is where rubber meets the road. Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie the government hivi. Kuna hii development yao ya digital economy. Niko hapa president with the right skills. I'm the money you need. Nichukue nisaidie hao vijana wapate kazi. Asante.
Sawa sawa.
Ria College.
Mr. Speaker, mi nataka kuenda kwa mada. Kwanza moso hii yenye inafanyika Ikolomani hapa Kakamega. Mi nataka kuambia mandugu zetu hapa kutoka Western ya kwamba do anything you can do to protect your property. Hakuna venye mtu eti mtu akishaona gold hapo sasa eti yeye ako ready kuwapatia pesa yoyote yenye nini mnataka. My friend, hiyo gold yenye iko hapo, hiyo gold yenye iko hapo wanajua dhamana yake. That's why wanataka kuwatoa hapo na wapatie pesa. Do not allow Mr.
Mr. William Ruto to remove you on your place because of the name of money. Mwachane na mambo ya pesa, protect your property. William Samoei Ruto ni mtu mjanja sana. Akiona mali popote kuna uzuri, kuna mambo ya shamba, anaendanga hapo. So nyinyi mkikubali kuchukua pesa, shauri yenu. Nimeona wakina John Natembeya wametoka kidete wakisema ya kwamba msikubali kutoka kwa shamba yenu. Msikubali, na mimi pia nawaambia msikubali. The only person that you should follow, you should hear ni George Natembeya. Huyo ndio mtu mchukue maoni kutoka kwake. Huyo ndio mtu awashauri na mfuate. Msitoke kwa shamba yenu. William Samoei Ruto, wachana na shamba ya kina ya Waluhya. Waluhya wamechoka. Tena bado mnataka kutoa Waluhya kwa shamba yao. Nimeona Kolomani hapa anasema eti na hapo ni kwenu. So kesho ukienda upate hiyo nyumba yako iko na pesa pia hujapewa. Vitu za Ruto is not trustable. Anaweza sema anapatia millions of money na kesho anageuka. So mutaenda wapi na shamba pia mshapeana? And the government is a worst thing. The government can create a propaganda ya kwamba mumelipwa na mujalipwa. So msikubali kutoka kwa shamba yenu. George Natembeya, fight to these men. Wakina Wetangula na Mudavadi, fight them. Protect Western people. Hao watu wanateswa sana, hao watu wanasumbuliwa sana. Gold kuanguka hapo, hiyo ni bahati. Unaweza pata ni Raila amewaletea hiyo bahati. Kwa sababu Waluhya wamechoka. Waluhya ni watu wamesimama na Raila for a long time. Sasa ni Raila ndiye ameleta hiyo bahati hapo. Then bahati yenu mnataka kuachia Ruto, msikubali. Msikubali hata kidogo. So, hii president ya William Samoei Ruto ni kama hii Mr. Speaker, kuna kitu pia inafanyika hadi Uganda. Unapata Museveni ana dictate Bobi Wine. Na hii ni kitu tunakataa na tunataka kuambia watu wa Uganda ya kwamba stand calm, stand strong to protect and defend Bobi Wine. Protect your county, your country. Protect Bobi Wine. Museveni, we shall not buy your intimidation, harassment, making people of Uganda to suffer as if they are slaves. I want to tell you, Museveni, that you are living on a bonus. You are nothing but baboons. Leave Bobi Wine alone, bwana. Kila saa unasumbua Bobi Wine, kila saa unasumbua Bobi Wine. Bobi Wine ako na familia yake. Bobi Wine has family. Na familia yake inakuwa intimidated kwa sababu ya huyu mzee. Wewe mzee unaishi kwa bonus, uko karibu kuenda. Sijui unaenda wapi. So Mr. Speaker, kwa hiyo 1 minute. Nimesikia member akisema hapa ya kwamba tusipochunga eti Raymond anaweza sanya kura ya Luoland. My friend, nataka kusema hivi. Raymond Omollo cannot even hold a meeting of a pig. Therefore, Mr. Speaker, Raymond Omollo should give us space. His work is PS. Go and Google the meaning of PS. You should not involve yourself on politics. I'm not here to please or to praise anyone. But Raymond Omollo cannot give an order and Oria Tibim follows. Siwezi follow. So nataka kuambia Raymond Omollo, stay away from politics. Your work is to secure our country. Na hata wakati wa maandamano hapa tumekufa wakati ulikuwa kwa hiyo decade. What were you doing?
Kweli hiyo kabisa.
What were you doing? My friend, in Luoland, we will speak one language. And one language is to protect ODM. Hakuna UDA itakuja Luoland. Sasa nasikia unapiga Wanga vita kwa sababu unataka kuleta candidate wako. Tutanyorosa hadi bila nguo. Na mimi pia siko hapa kusupport Wanga. Wanga wewe pia sikusupport. Lakini I'm standing with truth. Truth is, Raymond Omollo, we cannot follow you. So ukipeana pesa handout, give them. Let me tell you one thing. They don't love you. They don't recognize you. They don't follow you. Unasikia? They don't worship you. They worship your money. They follow your money. They love your money. They know very well that you cannot be anything in this country. You are just an appointee. You are not elected. Wakina Babu Owino, they are elected leaders. Unasikia? Wanga is elected leader.
Leo hii bring Babu hapa kwa Jacaranda. Leta Raymond, nani ataenda kumali Raymond hako? Nani? Raymond hata ukimpea mic moja hawezi ongea hata yenye inafika pale kwa choo. Mtu kama huyo unaweza msikia? My friend, I'm not here to please anyone. I'm not here to make you happy. I'm coming from Luoland, Siaya County. I was born when I don't know Raymond Omolo, so I can live without Raymond Omolo. Luoland, the only man we recognize, the only man we know, is none other than the wise man, Paul Ongili, Babu Owino.
Yeah.
That's the only man we know. Yes, that's the only man we know. Nawaambia hapa for free. Nawaambia hapa for free.
Ongea wanawa.
The only man we know is Babu Owino. Someone who has fought for Raila Amolo Odinga.
Ongea.
Someone who was ready to die because of Raila Amolo Odinga. Someone who has messed many bullets because of Raila Amolo Odinga. Ni Babu Owino. Na hata Gladys Wanga pia alipigania Raila Amolo Odinga. Where was Raymond Omolo? Where was Raymond Omolo? So nataka kuambia Raymond Omolo, just give hand out, just let them praise you because of your money. 2027 Ruto anakutoa kwa hiyo docket. Hauna MCA, hauna follower, you are there nothing.
Ah, Oria, mbona ungekuja mapema?
Mr. Speaker, leo nimekuja hapa na hasira because wa ndugu zangu leo wanaongea na hasira. Si nimekasirika kibaya, nimekasirika kwa upole. But leo sasa nataka niongee hapa leo. Nataka nianze na watu wa Ikolomani. Wale watu wa Western wa Ikolomani, hii mambo ya gold. Muache kuchochea na wanasiasa.
Exactly, nice.
Wanasiasa wataweka mupoteze vitu yoyote ambayo mnataka.
Correct.
Hata huko Turkana mafuta ilipatikana. Watu walilipwa pesa yao, watu walihama kwa hiyo mashamba na sasa wanaendelea na maisha. Hapo Ikolomani kama hiyo gold imepatikana vile iko. My friend, wacha serikali itakuja kuwalipa,
Shamba ni ya serikali.
mtoe virago zenyu, shamba itakuwa ya serikali.
Futi 6.
So msikuje mdanganywe na huyu mtu anaoa bibi kila siku anaitwa Boni Khalwale. Msidanganywe na hao watu, my friend. Mkiniona mimi ndio mtu ambayo nilianza kusupport serikali.
Correct.
Na mimi nikiongea naongea point ya kutoka kwa serikali. Pesa mtalipwa vile inatakikana na tutawatetea mupate pesa itakuja badilisha maisha yenu. Hiyo ndio kitu ambacho tunafanya nini? Tutakuja kufanya. Mada ya pili. Nimesikia watu wameongea hapa hii story ya nini? Ya Raymond. Hii story ya Raymond. Mimi nataka niwaambie hapa. Raymond amekuwa appointed ya William Samoei Ruto. Raymond is a PS ya William Samoei Ruto. Hakuna mtu ambaye alijua Raymond. Na Raymond Omolo amejulikana na kazi ambayo anakuwa anafanya nini? Anafanya. Hao viongozi wetu wote, niko na mbunge wangu Dr. James Nyikal. Tuko na PS wa pesa nani? John Mbadi. Tuko na CS wa energy Opiyo Wandayi. Hao watu wamekaa kwa kuongozi miaka enda miaka rudi. Hajawahi fanya maendeleo yoyote ambayo inatakikana Luoland. My friend, this time Wajaluo lazima muamuke, mtumie akili yenu. Hatutakuwa wanasiasa ya kukuja kutuzi viongozi hapa.
Kabisa.
Hao viongozi mnakuja kupiga kelele hapa. Hao viongozi wamekaa kwa kiti miaka enda miaka rudi. Mama Gladys Wanga sasa ndio ya mara yake ya governor anaenda second term yake. Lakini sasa amekuwa women rep. Hii Raymond Omolo sasa ndiye amekuja at least anajaribu kusaidia Wajaluo hapa kidogo kidogo. Mimi support William Raymond Omolo. Lakini Raymond Omolo kitu ambaye fanya mzuri my friend, Wajaluo nyinyi ndio mnafaidika. Nasikia saa hii Wanga alikimbia akaenda kwa Kalonzo Musyoka. Sasa hii Kalonzo Musyoka ndio blogger wa Gladys Wanga. Ati anasema atitolewe, apige kelele hapo nje ati Raymond Omolo atolewe kazi. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Raymond Omolo akitolewa kazi, sisi kama Wajaluo tutahama kwa serikali yako tuende nje.
Wanga power. Joey.
My friend, wacha niseme hivi. This time round tunataka siasa ambayo itakuja kubadilisha maisha ya binadamu, si siasa ya mimi nikipewa wewe ukae na njaa.
Tunataka siasa, polisi ikiandikwa hapa tunajua mimi ndugu yangu kuna miaka 10, miaka 6 ndani, uende polisi. Si ati siasa, speaker tulia.
But engineer, tulia, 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 tulia. Mimi ni speaker na niko na ruhusa ya kuuliza swali. Mimi si Mjaluo, mimi ni Mluya. But mimi ni mtu wa ODM. Mimi nataka tu niambie beside hizi handouts na Raymond Omolo kupeleka maiti nyumbani, kutoa gari ya kupeleka maiti nyumbani. Ni nini? Kwa sababu before Raymond Omolo maiti ilikuwa hapa Kenya, hapa Nairobi, ilikuwa inapelekwa tu nyumbani.
Sasa ako na 600 ya Raymond Omolo kwa mfuko hizi ongea.
So yes. So before hizo
Tuombe,
niambie, beside hizo vitu mbili, kitu kingine gani yenye unasifu hapa Raymond Omolo amefanyia?
Naomba unipe nafasi.
Hata Meja anasifiwa kupeleka maiti nyumbani.
Huyu. Hey!
Masai, Masai hapana.
Ngoja nimjibu. Speaker ameuliza swali mzuri. Nani? Mjukuu tulia. Yule source tulia. Speaker ameuliza swali mzuri. Akaniambia Raymond Omolo ati kuna matanga alifanya nini? Alitusaidia. Hapa bunge hiyo sasa sikuwa nataka niseme, lakini lazima nitoboe. Raymond Omolo wakati tulikuwa na shida ya matanga, tumekuwa na mama wetu kutoka pale Siaya. Mama yake alikufa hapa Mama Lucy. Tumechanga miaka almost kitu kama almost 2 months. Tukachanga, tukachoka, tukachanga ngiri sisi 10. Tulikuwa na viongozi, hawa watu wetu mnapigia mkono hapa. Tulishindikana. Raymond Omolo ilikuja late. Almost 1 hour na aliongea Raymond Omolo akatusaidia. Hii ilikuwa private. Kwa nini hao viongozi tulikuwa nao miaka yote na mliongea nao?
Sawa, jibu swali.
Kwanza kutusaidia.
Jibu, hajajibu swali, hajajibu swali.
So wacha nijibu swali.
Jibu swali.
Wacha nijibu swali.
Ongeza vitu mambo ya tatu.
Ngoja.
Ingia, ingia rais, point order, wewe, order.
What is it? What is it, Rais?
Raymond, ngoja tu nimalize swali.
Information, yes.
Information or order?
Information.
Yes.
Mirada waka uwe.
Mr. Speaker, nimeingia tu nikapata mwenzangu akizungumza. Kuna hii ujinga wanasiasa wamekuwa wakitubeba kwamba unasaidika wakati wa matanga. Kwa mfano, nataka kukupa mfano.
Hano umesema hiyo.
Saa hii mama yangu akifa nikose pesa ya kumzika, hata akiliwa na umbwa kule bado atakuwa amejizika. Mwanasiasa atanipa shilingi 100,000 niende nifanye nayo matanga, nirudi bado nikae kwa mawe hapa hapa Jacaranda. Je, amenisaidia? Kwa hivyo msaada ya matanga si msaada kwa binadamu mwenye afya. So never mention msaada ya matanga kwa maendeleo ya kiongozi anayofanya.
Swali speaker. Swali, Mr. Speaker, swali.
Makofi, makofi.
Mr. Speaker, swali. Order, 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 swali.
No, no, no. No, order, order, order. Unaona Asama. Kuna vitu lazima tuweke laini hapa.
Oya, swali, order, order.
Hey.
Mtu no.
Order!
Order, order, order.
Order. Mr. Speaker, niko na swali moja. Memba ametupea example kwa sababu umemuuliza Raymond Omolo amefanyia wananchi nini ili tuweze kumsifu. Na akasema ya kwamba Raymond alituchangia pesa ya matanga. Mimi nataka kuuliza memba, yeye mwenyewe kuna development ya Raymond Omolo amemfanyia. Hata wewe unangoja ukufe tuende kwenu na gari ya Raymond Omolo ndio uamini ya kwamba umefanyiwa maendeleo. Nyinyi Wajaluo mnakuanga aje?
Sawa. Haya.
Maintain hiyo gap.
Mimi wacha nijibu swali sasa nilikuwa nimeuliza.
Order, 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 order.
Order, order please. Wacha nijibu swali. Wacha nijibu swali. Hii swali ya matanga nini? Speaker aliuliza sio swali.
Stand iko hapa na mtumii.
Lakini sasa wacha nijibu sasa ile kitu Raymond Omolo amefanya.
Si nini iko hapa tu. Si nini iko hapa.
Raymond Omolo wakati tulikuwa wala polisi officer walikuwa wanaandikwa. Raymond Omolo mimi najua Raymond Omolo kupitia mimi nimeona amechukua polisi almost 100 police officers ya kuandikwa kwenda pale training, sasa wako training.
Sasa gani?
Wapi? Raymond Omolo ameandika. Raymond Omolo ameandika walimu wa kiujuzi.
Mwalimu,
Ile walimu kala wakati walikuwa wanaandikwa, wameandika walimu.
Si kila mwaka polisi wanarecruit.
Unaona? Sasa imekaa 2 years kama haijarudiwa juzi. So kama mnataka tuhesabu kitu Raymond Omolo amefanya, my friend, tutahesabu mpaka kesho, hatutamaliza.
ndugu yako angapi?
Hao watu mnakuja kutuambia hapa hakuna kitu ametusaidia nayo. Lazima tusupport kiongozi ambaye atakuja kusaidia wananchi. Hatutakuja kusupport mtu hapa ati because amekwenda kwa room nyingine. Ati amekwenda kwa room nyingine. Ukikuja hapo unaweza kukasirikia sisi, my friend. My friend, hiyo kifua utusiletee sisi. Lazima tusupport kitu ambayo itakuja kusaidia wananchi wa kawaida. Kama mtu anasema fanya maendeleo, wacha afanye maendeleo yake. Msiletee upuzi na ujinga yenu.
Msupport huyo mtu yenye ambaye mna support, tusupport huyo Raymond Omolo wetu, tukutane pale mbele, tukongane head na head. Thank you very much.
Bwana, kubeba maiti ni maendeleo, si engineer.
Pia Raymond abebe maiti.
Hii mambo ya kubeba maiti mnasifu ni maendeleo. Si
Hao Wajaluo.
mambo ya kubeba maiti mnaambia watu ni maendeleo.
Utavaa koti na Reebok miaka yako.
Bwana,
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart. Nataka niongelee hiyo mambo ya gold pale Ikolomani. Unaona, na nataka niambie watu wa pale Kakamega. Unaona watu kina kama Boni Khalwale. Boni Khalwale hawataki pale watu waweze kufunguka macho ama watu waweze kufanikiwa. Boni Khalwale yeye ndo alichochea watu Kakamega wakati ile airport ilikuwa ijengwa Kakamega ikapelekwa Bungoma. Boni Khalwale yeye hataki aone maendeleo yote. Unajua Boni Khalwale amezoea vitu za handout. Apatienge watu wa pale Kakamega handout wakimpigia kura ama wakimsifu. Na ndio unakuja unapata Boni Khalwale na wenzake hawataki maendeleo, hawataki mtu mwenye anaweza inuka pale. Na mimi nawaambia watu wa hapo Kakamega, huyu Boni Khalwale msimsikize, na Boni Khalwale atawapoteza. Na Boni Khalwale yeye hafurahii. Hata ukisikia jina lake ndio Boni Khalwale, kwa kilio tunaita mtu mgonjwa. Boni Khalwale, unaona? Kwa hivyo mimi nawaambia mkuwe macho sana, mkuwe macho sana mtu kama Boni Khalwale. Hao ni wale watu hawataki maendeleo, wanataka uishi maisha ya umaskini, uishi maisha ya kuombaomba, uishi maisha ya kwenda kumbishia mlango nisaidie. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Kakamega, msipofunguka macho wakati kama huu, hamtafunguka wakati mwingine. Kama dhahabu imekuja, nyinyi kubalianeni na hiyo dhahabu iwafaidishe. Iwafaidishe hiyo dhahabu. Watu kina Boni Khalwale wanatembelea ma V8. Wanakaa maisha ya kifahari. Nyinyi mnakaa nyumba ya udongo, nyumba ambayo inaweza anguka hata kesho asubuhi. Na bado mnataka ati nyinyi msikize Boni Khalwale. Boni Khalwale anawadanganya. Kwa hivyo hiyo jambo nyinyi muachane, muache kusikiza Boni Khalwale. Boni Khalwale anawapoteza. Nataka niongee jambo lingine hapa tena. Mr. Speaker, kuna mada nilikuwa nimeleta hapa. Naomba utaniruhusu niongee.
Hiyo mada tumekataa. Sisi sasa tuongelee Rhino.
Wacha tu niongelee.
Hakuna Rhino, hatuwezi ongelea hapa Rhino.
Sasa unajua kuna watu wa serikali hapa ndani.
Okay, wacha niongee basi. Okay, wacha niongee hivi.
Ndio utagundua kuna wenye serikali hapa ndani.
Nataka niongee kuhusu mambo na Raymond Omolo. Unajua kusema ukweli, tuko na yule amechaguliwa na tuko na yule ameajiriwa. Raymond Omolo yeye ameajiriwa. Yenye hata kesho bosi wake akikasirika anaweza sema kazi hakuna. Na aende nyumbani. Na wale ambao walikuwa wamezoea kula kwa mfuko yake warudi tena kuanza kulialia. Na ndio kwa maana nilisema kwa hii bunge kuna vifaranga vya vile Raila alikuwa anasema vifaranga vya kompyuta. Nikasema hapa kuna vifaranga vya Raymond Omolo ambaye ukirusha mchele iko na sumu vitakula tu. Ukirusha maragwe iko na sumu vitakula tu. Ukirusha mahindi iko na sumu zitakula tu. Maana tumbo imepanuka. Ukiangalia Mama Gladys Wanga, ule ni mtu amechaguliwa na wana Homa Bay. Na ule Mama Gladys Wanga, yeye ni governor. Yeye ni governor. Yeye sio mtu ati utamlinganisha na nani? Na Raymond Omolo. Na ukiangalia maendeleo yenye imefanyika pale Homa Bay, kama sio Raila Amolo Odinga kushikana na Ruto, hiyo maendeleo imetokana Raila Amolo Odinga na Ruto. Raymond Omolo ni wale dandia matri.
Yes.
Yeye anadandia tu matri. Anataka ajifiche kwa hiyo maendeleo ndo aweze kupata, aweze kukua shupavu kisiasa. Bwana, acha nikwambie Raymond Omolo. Mama Gladys Wanga ni wembe.
Yes.
Mama Gladys Wanga ni Iron Lady.
Yeah.
Atakufyeka, atakunyorosha. Huyo mama acheze wangi. Kama anaweza deliver ile, anaweza deliver MP Kasipul, na mlikuwa mmemweka kwa trap, mlikuwa mmemwekea mtego, lakini akaenda akadeliver. Sasa Raymond Omolo, mimi nakumbuka kuna huyu alikuwa anajiita Gloria Orwoba. Gloria Orwoba alisema nini? Raymond Omolo alikuwa street boy pale Kisumu. Yeye ndo alimpeleka kwa Ruto, akamuingiza kwa UDA. Nini yenye ijulikani kama Gloria Orwoba yeye ndo anajua Raymond Omolo alikuwa street boy. Yeah? Sasa yeye anakuja kuambia nini? Mimi nasema Mama Gladys Wanga uwezani na Raymond Omolo.
Na kama unafikiri unaweza kuwa kingpin, hiyo sahau. Kingpin itatoka ndani ya familia ya Oginga Odinga. Ita rotate tu hivi. Wenye watapiga mdomo mtapiga, at the end kingpin natoka tu hapo. Mama Gladys Wanga wafyeke, wewe ndio mama na sisi tunajua utakuja kuwa deputy president 2027. Thank you.
Kingpin wetu ni Nywele Sauce. Nywele Sauce ndio kingpin wetu.
Roki mora mora da kwa kichwa mara.
Wacha Masai aoshe.
Nywele Sauce.
Haya, asanteni sana.
Wewe ndio kingpin wetu.
Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2027. Mheshimiwa Spika, tuko na tatizo kama jamii, aswa jamii ambao wanatoka maeneo ya magharibi ya Kenya. Tuko na shida kubwa sana Mheshimiwa Spika kwa sababu hatuja identify ya kwamba shida ambayo inatukula kama jamii ya maeneo ya magharibi ya Kenya ni nini. Mheshimiwa Spika, umeuliza swali hapa ni nini Mheshimiwa Omollo amefanya kando na matanga. Mheshimiwa Spika, Homa Bay kuna kitu kinajulikana kama paya ambayo Mheshimiwa PS Daktari Raymond Omollo amelobi kwa sababu anatoka Homa Bay County. Mheshimiwa Spika, mimi siwezi zungumzia mambo ya matanga. Nataka kuzungumzia zile vitu Mheshimiwa Omollo amefanya Luo Nyanza, wacha Kenya. Ndio tulinganisha na Madam PR Gladys Wanga. Ya kwamba Mheshimiwa Spika, watu wengi hata kwenye bunge hili hawajui ya kwamba role ya governor ni gani na huyo governor ni hela ngapi anapewa kila mwaka. Hata mtu ambaye anasifu Wanga sasa akuja hapo Mheshimiwa Spika uulize Wanga anapewanga pesa ngapi kwa mwaka moja through national government ambayo allocation inakuja Homa Bay County, utapata huyo ng'ombe hata jui. I'm sorry to kuita ng'ombe Mheshimiwa Spika. Kwa sababu hii ndio chanzo ambayo Mheshimiwa Spika unauliza mtu swali, huyu mtu hajui. Mtu anakuja hapa Wanga anafanya kazi, ukiuliza Mheshimiwa Spika, au magavana wetu from Trans Nzoia uende Busia then urudi kule Migori. Lazima tuwaete hao watu kwa ratili. Mheshimiwa Spika, pesa ambayo inapeana kwenye kaunti yangu ambayo ni Migori County ni 9.9 billion every year plus addition 600,000.
Wewe ni gani? Nani amesema ni kuja useme ukweli?
So Mheshimiwa Spika, achana yeye. Hao ni wanakwaya. Unajua wanakwaya hawajui, ukiweka Ohangla bado ile tu ni ile ile, ukiweka gospel ni ile ile tu. Hao ni wanakwaya.
Weka hiyo ingine.
Mheshimiwa Spika, Homa Bay County wanapewa 10 billion every year. Hiyo ni pesa ambayo inaenda kwa mikono ya Gladys Wanga. Through 10 billion, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa protect kwa hiyo hekla.
We, si nimekuambia huyo mtu nimleta hapo ukakataa.
Mulete, mulete.
Hawezi kuja.
No. Tunataka kuzungumza ukweli.
Tunataka aseme ukweli.
Akuja hapa atuambie ukweli yake.
Ashatoroka.
Mheshimiwa Spika,
Usikize hao watu.
Mheshimiwa Spika, kaunti yangu ambayo inapokea 9.9 billion plus 600 addition wanafaa kutoa asilimia 30 ambayo hii ni pesa ambayo inaenda kwa maendeleo. Nikiuliza Ochilo, within 3 years 30% ya 9.9 billion plus 600 addition, hiyo pesa 30% yake imefanya nini? Hawezi kunijibu. Basi utapata mtu anakuja hapa Ochilo tuta, Ochilo anafanya kwa sababu haana information ya kwamba huyu jamaa gavana wangu anapokea pesa ngapi within a year. Hajui Mheshimiwa Spika. Hapo ndipo unapata hawa wanasiasa kutoka Luo Nyanza na Western wanatukorofisha, alafu tena wanatugonganisha Mheshimiwa Spika. Tena kusaidia kwa matanga unakuja kumsifu Mheshimiwa Spika.
Hapo nao umeongea.
Mheshimiwa Spika,
Hapo kwa matanga hapo umegonga Raymond direct.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi leo nataka uulize Nywele Sosa kuja kwa floor. Uliza gavana wake ambaye ni James Orengo kwa sababu anatoka Gem constituency.
Agree.
Every year huyo gavana wake anapokea pesa ngapi through national government in a year?
Walking
Utapata kwamba hajui, hajui chochote.
None of my business. Nijue pesa ya baba ya nini?
Unasikia?
Hizi ndio vitu zinatokea hapa.
Order wewe. Si utakuja ujibu hapo.
So Mheshimiwa Spika, mimi huwa kila siku nikizungumza, ukipewa nafasi kama mbunge wako nikizungumza masuala ya maendeleo, najua mahali naanza na najua mahali naelekeza, kwa sababu najua ni pesa ngapi huyu gavana anapokea kila mwaka na najua ni asilimia ngapi anafaa kutumia through akilipa ofisi. So 10 billion Wanga anabaki na 7 billion. 3 billion ya maendeleo. So nikiuliza Wanga, 3 billion ambayo umepewa 2022, 2023, 2024, 2025 iko wapi? Hawezi kunijibu, Mheshimiwa Spika. So nikiuliza swali, nauliza swali kwa sababu nataka kujua hizi kaunti zetu, kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga marehemu ndiye alikuwa ya kwamba baba ya ugatuzi, na kama ugatuzi iwezi kuwa mfano mwema kwetu Luo Nyanza na Western, sasa kwa nini sifu governor? Kwa nini sifu governor?
Swali imeisha.
Mr. Speaker, niko na kaswali kadogo tu. Memba amesema ya kwamba Homa Bay County huwa inapata 10 billion kila mwaka za kufanya maendeleo Homa Bay County. Nataka yeye memba atuambie PS Raymond Omolo hupata pesa ngapi kwa mwaka zenye anapelekanga maendeleo Homa Bay?
Mheshimiwa Spika, kama huyu ndiye anataka kuwa governor wa Kakamega, senator wa Kakamega, watu wa Kakamega afadhali wachague mtu mwingine. Mheshimiwa Spika, nikianza sikutaja zile kiwango za hela ambayo PS anapata. Nilisema ya kwamba ile paya amelobi kama wabunge wanalobi barabara ya Kera na Kena kulobi. Unaona, hiyo ni lobbying unafanya.
Hiyo ndio statement.